Mtazamaji, ni mwendelezo wa maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa zuri la TAG nchini, na leo tupo kanisa la TAG Revival Christian Center hapa Galapo, wilaya ya Babati mjini, mkoani Manyara. Mbele yako ni mwangalizi wa sehemu ya Galapo, mchungaji kiongozi wa kanisa hili Steven Konki. Na katika kumwadhimisha Bwana kwa safari nzima ya miaka ambayo ametembea na kanisa hili, tunatamani tufahamu machache kwake. Baba, hongera kwa ibada hii maalum ya kumwadhimisha Bwana.
Asante ndugu mtangazaji.
Mna sababu gani hasa za kufanya maadhimisho haya? Na kanisa hili naambiwa kuna ambao walitangulia kabla yako na sasa linatimiza miaka 35 ukiachana na ile 85 ya kanisa la nchi. Unaonaje hali ya ustawi wa kanisa ikiwa ni pamoja na sababu za nyinyi kufanya maadhimisho?
Asante ndugu mtangazaji. Nianze na kanisa la nchi. Kanisa la nchi, sababu ya kufanya maadhimisho haya ni kumshukuru Mungu, kumwambia Bwana asante, na hayo yanafahamika kibibilia kwamba Mungu anapokutendea jambo unapaswa kumshukuru. Kwa hiyo tunatimiza Biblia, maana Biblia imesema shukuruni. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amelitunza kanisa lake. Kanisa limeongezeka kiidadi, kieneo, limepanuka. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa kanisa la nchi. Wachungaji wameongezeka, idadi ya makanisa imeongezeka. Basi tunamshukuru sana Mungu. Nirudi kwa kanisa la mahali, kanisa la Revival Christian Center Galapo, ambalo ndio kanisa ambalo nalihudumia, lililoanza 1989. Ilianza na mchungaji mwingine, lakini mimi nilipokea mwaka 1999 mwezi wa 8 tarehe 8. Na kutoka wakati huo, nilipolipokea kanisa nilikuta ina watu kama 20, na hatukuwa na jengo hili la kanisa ambalo tunaabudia, hatukuwa na vyombo ambavyo tunavitumia kupaza sauti. Na kutoka wakati huo Mungu ametusaidia kwa neema yake, tumejenga jengo hili na tumenunua vyombo vya muziki, na kanisa pia kiidadi imeongezeka kutoka watu hao 20 mpaka 265 idadi tulio nayo sasa. Pia tumefungua makanisa 8 kutoka wakati huo, na tayari wachungaji wake tumewasomesha, na tumesomesha wachungaji katika chuo cha Biblia wachungaji 12, lakini tumewafungulia 8 makanisa na yanaendelea. Ndugu mtangazaji, kanisa letu hapa Galapo, kanisa la Revival Christian Center, tumegusa huduma ya jamii japo kwa sehemu ndogo. Tumepeleka msaada wetu kwenye ujenzi wa kituo cha afya kama mchanga kwa ajili ya ujenzi, na shule za sekondari ya SEA na shule ya msingi Endanoga tumepeleka saruji, na pia tumewashika mkono watu mbalimbali wahitaji, watu wenye mahitaji mbalimbali katika jamii yetu inayotuzunguka wa maeneo haya na nje ya eneo la Galapo, bila kujali imani zao. Tumewasaidia kuwapa chochote kwa kadiri tulivyoweza. Ni hivyo, asante sana.
Mtangazaji, kwa jina ninaitwa Mchungaji Peter Kololi, ni makamu askofu wa jimbo la Manyara Magharibi. Kwanza ninamshukuru Mungu kwamba tumepata neema hii ya kuwa na kanisa zuri, kanisa lenye kujali, lenye kuheshimu, lenye kutii, lenye kushika, lenye kutenda matendo yote muhimu kwa kadri ya maagizo ya neno la Mungu. Tunamshukuru Mungu pia kwa jinsi ambavyo pia tumekuwa na uongozi mzuri, vipindi kwa vipindi, ulioshika na kusimama na kuongoza njia katika mapenzi na makusudi ya Mungu wakati wote tangu kanisa lilipoanza mpaka mahali tumefika. Kwa kweli tunajivunia mambo mengi. Mmoja kubwa ni kwamba Hali ya kiroho ambayo ndiyo hasa tija imeendelea na imeendelea kupanda kwa tunaona mambo kadhaa. Moja, watu wameendelea kujaa Roho Mtakatifu kanisa kwa kanisa. Lakini zaidi ya yote washirika kuendelea kuongezeka, lakini pia makanisa kuendelea kupandwa mahali mahali. Haya mambo hayaendi kwa juhudi wala jitihada za wanadamu, yanaenda kwa sababu kuna utendaji wa Mungu, na utendaji wa Mungu na uwepo wake haupo isipokuwa kanisa limejitia katika kutenda mapenzi na makusudi yake kwa ukamilifu. Kwa hiyo ninachomshukuru Mungu ni kwamba tuna viongozi, tuna wachungaji na tuna washirika, na hasa wale ambao pia wamepewa dhamana ya kusimamia. Wamekuwa waadilifu, wamekuwa watu ambao wanamhofu na kumtii Mungu, na watu ambao wanatenda mapenzi yake kwa juhudi na kwa moyo na kwa nia ya kutaka kuona kwamba Mungu anatukuzwa. Asante sana.
Kwa majina naitwa mkaguzi wa polisi Isaac Mahembe, mkuu wa kituo cha polisi Gallapo. Leo tumehudhuria kwenye maadhimisho haya toa hasa kuigusa jamii ya eneo la Gallapo kwa kusaidia vifaa vya ujenzi kwenye ile shule ya msingi ya Gallapo, lakini pia kwenye kituo cha polisi Gallapo ambacho kilijengwa pia kwa msaada wa jamii likiwemo kanisa hili la TAG.